Marekani, ikiwa na mojawapo ya vikosi vya kijeshi vilivyoendelea zaidi duniani, imeunda mifumo kadhaa ya kinga dhidi ya makombora, mojawapo ikiwa ni THAAD, Terminal High Altitude Area Defense. Mfumo huu umepewa kipaumbele si tu kwa sababu ya uwezo wake mkubwa wa kushambulia makombora ya adui angani, bali pia kutokana na umuhimu wake katika ushawishi wa Marekani duniani, hasa katika maeneo yenye mivutano ya kijeshi kama Mashariki ya Kati na Asia ya Mashariki. Makala hii inachambua kwa kina mfumo wa THAAD, historia yake, teknolojia inayotumika, jinsi inavyofanya kazi, mafanikio na mapungufu yake, uhusiano wake na mifumo mingine ya ulinzi kama Iron Dome na Patriot, pamoja na athari zake katika siasa na usalama wa kimataifa. THAAD ni kifupi cha Terminal High Altitude Area Defense, mfumo wa ulinzi wa makombora uliotengenezwa na kampuni ya Lockheed Martin kwa ajili ya jeshi la Marekani. Kusudi kuu la THAAD ni kutambua, kufuatilia na kuharibu kombora la adui kabla halijafikia lengo lake likiwa angani katika hatua ya mwisho ya kuruka. Tofauti na baadhi ya mifumo mingine ya ulinzi wa anga, THAAD haitumii mlipuko wa karibu, proximity detonation, bali unatumia mfumo wa hit to kill, ambapo kombora la THAAD linagonga kombora la adui moja kwa moja kwa nguvu, likiteketeza kwa nguvu ya mwili wake wenyewe. Mfumo huu haubebi kichwa cha kulipuka, warhead, bali unategemea mwendo na usahihi. Mfumo huu wa Terminal High Altitude Area Defense umeundwa kwa vipengele kadhaa vya hali ya juu. Kipengele cha kwanza ni rada. THAAD inatumia rada aina ya AN au TPY2. Hii ni rada ya hali ya juu inayoweza kuchunguza na kufuatilia makombora ya adui kwa umbali wa hadi kilomita 1000. Rada hii ndiyo macho ya THAAD, ikifanya kazi kama mfumo wa tahadhari ya mapema, early warning, na kufuatilia njia ya kombora la adui kwa sekunde chache baada ya kurushwa. Kipengele cha pili ni kituo cha uendeshaji, Fire Control and Communications. Hiki ni kiini cha mfumo mzima, kikichambua data kutoka kwa rada na kuamua ni wakati gani na wapi kombora la THAAD litumwe. Hiki ndicho kinachofanya maamuzi ya haraka kuhusu tishio, likisaidiana na akili bandia na algorithms za hali ya juu. Kipengele cha tatu ni makombora yake. Makombora haya ambayo yanatumika na THAAD yana uwezo wa kurushwa hadi angani kwa mwendo wa supersonic zaidi ya mara 5 kasi ya sauti. Makombora haya ya THAAD yana urefu wa takriban mita 6.2 na yanaweza kufikia urefu wa anga la juu, exoatmospheric, ambayo ni hatua ya mwisho ya kuruka kwa kombora la adui. Kama mifumo mingine ya ulinzi wa anga, THAAD ina hatua kadhaa za mchakato wa kazi. Hatua ya kwanza ni rada aina ya AN au TPY2 inagundua kombora la adui likirushwa. Hatua ya pili, mfumo huu unachambua njia ya kombora, speed au kasi na mwelekeo wa kombora la adui. Hatua ya tatu ni maamuzi, ambapo kompyuta inatathmini kama tishio linahitaji kushughulikiwa. Ikiwa ndiyo, maagizo hutumwa mara moja kwa kifaa cha kurusha kombora la THAAD. Hatua ya nne ni ufuatiliaji au tracking. Kombora la THAAD linarushwa likiwa na lengo la kuligonga kombora la adui angani kabla halijafika ardhini. Na hatua ya tano muhimu ni kuangamiza au neutralization. Kwa kutumia mbinu ya hit to kill, THAAD linalenga na kugonga kombora la adui kwa usahihi wa hali ya juu hadi kuliteketeza. Tofauti na mifumo mingine ya ulinzi wa anga kama Patriot, Iron Dome, THAAD inazuia makombora ya masafa ya kati hadi marefu katika hatua ya mwisho ya mwinuko, terminal phase, wakati kombora kama Patriot linaweza kushughulikia makombora ya masafa mafupi hadi ya kati, lakini chini ya urefu wa THAAD. Kwa kawaida, THAAD huwekwa kushirikiana na Patriot kwa ulinzi wa tabaka nyingi, layered defense. Kwa upande mwingine, mfumo wa Iron Dome wa Israel unalenga makombora ya masafa mafupi kama roketi na mortars, na THAAD inalenga makombora ya masafa ya kati kuanzia kilomita 650 hadi kilomita 3000, hivyo linalenga kombora lenye tishio kubwa zaidi. Bila kusahau kuwa Iron Dome huendesha kwa proximity explosion huku THAAD hutegemea hit to kill. Proximity explosion kwa maana ya kombora linalipua karibu na kombora la adui na kisha kuliharibu bila kuligonga moja kwa moja. Kwa sasa THAAD haijafungwa tu Marekani bali pia imefungwa kusini mwa Korea ili kulinda dhidi ya vitisho kutoka Korea Kaskazini. Hii ilisababisha mvutano mkubwa kati ya China na Korea Kusini. Pia imefungwa Guam kisiwa cha Marekani kilicho kwenye hatari ya makombora ya Korea Kaskazini au China. THAAD pia inapatikana Israel, ambapo hutoa msaada wa juu dhidi ya mashambulizi ya kistratejia pamoja na Umoja wa Falme za Kiarabu UAE ili kuongeza ulinzi dhidi ya makombora kutoka Yemen au Iran. Faida za mfumo wa THAAD ni pamoja na ufanisi mkubwa katika hatua ya juu ya ulinzi. THAAD inazuia makombora kabla hayajakaribia ardhi. Mbili ni teknolojia yake ya hit to kill. Kwa teknolojia hii, THAAD hupunguza uharibifu wa pembeni tofauti na makombora yenye milipuko. Na tatu ni ushirikiano wa kimataifa, ambapo THAAD husaidia Marekani kujenga uhusiano wa kijeshi na washirika wake kama Israel, Korea Kusini pamoja na mataifa mengine ambayo yana ushirikiano na Marekani. Mapungufu ya THAAD ni pamoja na gharama kubwa, ambapo kila kombora linakadiriwa kugharimu zaidi ya dola milioni 11. Inahitaji mifumo mingine kusaidia kama Patriot na Aegis, hivyo kudhihirisha kwamba haiwezi kujitegemea peke yake. Kama ilivyoonekana Korea Kusini, nchi nyingi huona ufungaji wa THAAD kama tishio kwao. China ilichukulia THAAD kama tishio la kijasusi wakati ilipofungwa Korea Kusini. THAAD inaendelea kuimarishwa na kuna juhudi za kuunganisha mfumo huu na akili bandia AI kwa usahihi zaidi na uwezo wa kujibu mashambulizi ya pamoja. Marekani pia inapanga kuunganisha mfumo wa THAAD, Aegis na Patriot katika mtandao wa pamoja wa kinga dhidi ya makombora ujulikanao kama Integrated Air and Missile Defense. Mfumo wa ulinzi wa THAAD ni ishara ya uwezo mkubwa wa kiteknolojia wa Marekani katika kulinda raia wake na washirika dhidi ya mashambulizi ya makombora. Ukiwa umejengwa kwa usahihi wa hali ya juu, mfumo huu umebadilisha kabisa mtazamo wa kijeshi kuhusu kinga ya anga. Hata hivyo, kutokana na gharama zake, athari zake za kisiasa na mahitaji ya miundombinu ya ziada, THAAD haiwezi kuchukuliwa kama mfumo huru wa ulinzi, bali kama sehemu ya mnyororo mpana wa kinga ya kimataifa.